Haya, tafanya nini? Shoko cross ndani, Bernard Morrison, cross maridhawa, kichwa ambacho kimepigwa maridhawa, lakini haikuwa bahati, mpira umekwenda nje. Alikwenda kuruka na David Kameta. Tazama hii, Papi Kaipenyezi amefika, Yipe Yipe, goli likwanza kana kamata mlinda mlango Deogratius Munishi. Jafar Mohamed akwenda anakataliwa, Yipe Bernard Morrison. Hey! Jaribio lingine linafanywa katika lango la Lipuli. Jafar Mohamed aliweka kwa Yipe, wakajaribu kuondosha Lipuli. Bernard Morrison kama sio Dida kuwa vilivyo katika lango. Mapinduzi Balama anapoteza mpira kwa Paul Nonga, mwamuzi anasema ni foul. Alikwenda kucheza foul Mapinduzi Balama, alikwenda kumshika ile Paul Nonga. Haya, Said Juma, Bernard Morrison, Aruna kashaweka pembeni kwa Juma Abdul Jafar. Juma kajaribu kuweka shuti ndani, nafasi Mapinduzi Balama anawaambia jamani, kuna jambo. Ah! We bwana we, Mapinduzi Balama anaweka kambani, anamtesa Deogratius Munishi Dida. Wananchi wameamka. Bao hili lilikuwa linasubiriwa sana, ili cross nzuri sana ile. Mapinduzi Balama Lipuli wakiwa wanahadithiana ile cross ilipitaje. Raha kwa mashabiki wa Yanga. Tazama Juma Abdul Jafar akainyanyua ile. Mapinduzi Balama alikwenda kupiga mbizi, free header katika lango la wana Paluhengo na kuweka kambani, bao moja kwa Yanga. Akaambia kuna jambo, hakuna. Kwani kufunga kuna ubaya? Hakuna. Basi 1-0 Yanga 1 Lipuli 0. Dakika ya 14. Haya tena wananchi, Sheikh ndani. Oi! Yipe. Yipe. Iliwekwa cross nzuri sana na Tito Mchimbi, mkombozi wa ng'ambo. Yipe akaenda kuubutua ule mpira. Fred Tangalo, nafasi kwa Paul Nonga. Back pass imerudishwa, shuti ya mbali. Kamata mlinda mlango. Tacha Nata. Bernard Morrison na mpira. Mmoja anasema twende, Bernard anaweka ndani, kuna nafasi nyingine, mpira unapita. Mapinduzi Balama. Jaffa. Mapinduzi Balama anapita nakataliwa. He. Walikuwa wanakwenda kucheza ule mpira wa Mapinduzi Balama. Akwenda kwa David Kameta. Jafar Mohamed. David Kameta ndio yuko pale chini. Kana specialist wa kupiga mipira namna hii Bernard Morrison. Safari imefika, lakini imekuwa ndefu mno na kwenda kuondoshwa na Paul Ngalema. Juma Abdul Jafar. Mapinduzi Balama. Juma Abdul Jafar kashaiweka ndani kwa Yipe. Nafasi kwa Bernard Morrison. Bernard Morrison anaambia jo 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 jo, tutambae. Bao la pili kwa Yanga. Yipe, ile cross ya Juma Abdul Jafar, bakora kali sana na kwenda kucharaza Bernard Morrison. Bao la pili. Lazima uume meno namna gani, mlima unazidi kuwa mrefu kwa wana Paluhengo. Raha kwa wana Yanga, wananchi, mambo si safi kwa Bernard Morrison. Tazama Juma Abdul Jafar aliweka ile cross, Yipe akaugusa, Kapeta akapita. Bernard Morrison, Deogratius Munishi Dida alichofanya ni kukaa tu na kuinuka haraka. Bao moja matata sana hili Bernard Morrison, safi sana hii.
Ya kamba. Wakawa wanatizama uko wapi? Shachapa huku. Mabao mawili kwa Yanga. Anapita mkombozi wa ng'ambo Ditram Nchimbi. Shaikwa ndani Yipe. Yipe aliyokuwa nzuri sana ile Yipe. Akawa yeye pamoja na David Mwasa. Aya, la haula. Aruna kishawekwa kwa Bernard Morrison tana mkushotea. Line 2 kibendera kiliko juu. Shanzo haraka haraka ile Aruna kaitoa ile. Tazama hii offside amechukua sasa mkombozi wa ng'ambo DT Nchimbi, Ditram Nchimbi na Mwangosi. Shawekwa kwa Mapinduzi Balama. Kauteka kwa Yipe. Yipe anapoteza nafasi nyingine. Angalia Mapinduzi Balama alijitahidi kweli kweli kutoa pasi kwa Yipe, yakaenda kupiga nje. Nafasi zikienda kuongezwa katika lango la Lipuli, moto ukiwa unaendelea kuwaka. Masumbuko Saliboko Darwesh kashaiweka, imefika cross ile katika lango la Yanga. Said Bakari fanya nini? Said Musa Bakari, inawezekana ilikuwa ndio nafasi nzuri sana kwa Lipuli katika kipindi hiki cha kwanza, kena kwenda kupoteza nafasi hiyo. Said Musa Bakari. Jaffa ndio anaambia ni foul. David Kameta anacheza foul. Mwamuzi sasa anajisachi, anampa kadi ya njano kwa matumizi ya nguvu sana. David mlinzi wa kulia wa Lipuli, angalia alikuwa anakuweka ile mguu kati anapiga mpira pale Jafar Mohamed. Tazama hii haraka haraka kwa Paul Nonga. Masumbuko Kenneth Shaka nzuri sana, nafasi pengine kwa Lipuli. Ha. Dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Half time, Yanga Sports Club 2 Lipuli 0. Yanga wakiwa wanaingia na faida tayari ya mabao mawili ambao wameyapata kipindi kile cha kwanza, na Lipuli bado wana kazi kweli kweli ya kusubiri kuangalia nini kitatokea kwa dakika hizo 45 za kipindi cha pili. Mchezo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Lipuli wana Paluhengo kutoka kule Iringa. Bado Yanga akiwa na mabao mawili, Lipuli bado wana kazi kweli kweli, na Lefal yuko chini kule, mchezaji mmoja wa Yanga katika uwanja wa Taifa, Bernard Morrison alikuwa anakuwa pambana kwa na Said Musa Bakari, akaja mlinzi wa kulia David Kameta akala zote. Haruna kishaiweka, anaambiwa endelea na kazi yako Bernard Morrison, kaka cross ndani, mpira umepita. Nchimbi Ditram imewekwa vizuri, imefika kwa Bernard Morrison. Bernard Yipe unapita tena kwa Yipe leo. Hey. Kwenda kucheza sasa huku Paul Nonga. Nonga anaambiwa mpira upigwe kuelekezwa Yanga. Said Juma Makapu anaambiwa ulisukuma, alikwenda kunyanyua Paul Nonga, anaambiwa tende kazi. Shekwa nzuri sana, kamata mlinda mlango. Mwamuzi anasema Lipuli ukiwa unamfuata mwamuzi kwenda kujiridhisha. Metacha Mnata haelewi, anaambia rudini. Papy Kabamba naye anaambia rudi. Mwamuzi anasema naenda kuzungumza na mwenzangu. Mshika kibendera amekunja uso kwelikweli, anasema hii ni kona. Tazama, ilipigwa kamtoka Metacha, mpira ukaenda kugonga ile nguzo ya pembeni, ikawa size moja na line touch ya pale chini. Sasa tafsiri za mwamuzi, anajua yeye mwamuzi. Angalia hii, kenda kudakwa hapo na Metacha Mnata.
Line 2 anasema hiyo ni kona. Mwamuzi anasema ni kona. Aliona ni line 2. Mwamuzi anajiridhisha na kile ambacho line 2 ameamua kwa mipira cross ama mipira ambayo anakwenda kuangalia ile mistari ile touchline. Haya, na kadi inaenda kutoka. Mwamuzi anakwenda kutoa kadi. Wiki imekuwa yanaenda kwa usalama hii. Hii wiki imekuwa yanaenda kwa usalama. Wachezaji wa Lipuli pamoja na mlinda mlango Deogratias Munish katika benchi ya Lipuli, hali kadhalika Amkani Sishwari. Mwamuzi anaambia rejeeni basi, ichongo kona. Ukimwangalia line 2, kitizama tu uso wake line 2 asema hii ni kona. Darwesh Saliboko anakwenda kuchukua kadi ya njano. Bila shaka alikwenda kuongoza ile taharuki. Kwani hii wiki na nini? Angalia alipokwenda kudaka Metacha Mnata, walimtoka kwenye mikono ukaenda kwenye mwamba ule, ukajisugua ule mpira katika ule mwamba. Tari sana hii. Tafsiri zingine ni za mwamuzi. Hao ndio wanajua sheria zote 17. Kama unaona zingine. Haya, kona unakwenda kuchonga, Lipuli unakwenda kuondoshwa. Cheza huku sasa, anawekwa chini, free kick kuelekezwa lango la Yanga. Shaka ni Kenneth Masumbuko kwenda kupambana na Haruna Niyonzima. David Mwasa. Mwasa! David Mwasa! Kwani Mungu amtupi mja wake. Waraka kambani Lipuli. Mkwaju wa moja kwa moja umekwenda kumtesa mlinda mlango Metacha Mnata. Wanarudi mchezoni sasa, wana Palwengo. Kama ulikuwa mlima mrefu sasa kimebaki kichuguu. Mkwaju ule ulitandikwa kwelikweli na David Mwasa. Tazama shoti ya moja kwa moja hii. Ha! Ilipita pembeni ya ule ukuta. Sema kama ukifanikiwa kuvuka tu mpira katika ukuta, tetemeko lazima limkute mlinda mlango. Yipe amekuwa na bahati katika mchezo leo, poteza nafasi kadhaa. Back pass hizi kwenda kucheza David Morrison. Mwamuzi anasema inuka Bernard Morrison. Tangalo Fred wanapoteza umiliki mwingine Lipuli. Bado mchezo unaonekana kuwa katika nusu ya Lipuli, wana Palwengo. Kadi ya njano inakwenda kutoka kwa Nova Tufunga. Angalia, alikwenda kama kula zote hivi Novat kwenda kucheza mpira. Tazama vizuri hii. Naam, hii ndio ilikuwa foul ya Bernard Morrison. Lakini mwamuzi akasema tunaendelea. Mwamuzi anasema twende kazi. David Mulinga, Falcao, mpira unakwenda nje. Anakwenda kupiga juu sana ile David Molinga. Hesabu imevuka viwango. Tabakari Bado nafasi kwa Lipuli kwenda kuondosha. Angalia hiyo, Kenneth Masumbuko anapambana kweli kweli. Mabadiliko ambayo amefanya Lipuli wana Palwengo na Said Musa Bakari akiwa amekwenda nje. Galema Shaban Ada ndio ameingia, anakwenda nje, nafasi anachukuliwa na Deus David Kaseke. Kenneth Masumbuko jamini kweli kweli kwa Paul Nonga, kuna kubabatiza Lamine Moro, kona kuelekezwa Yanga. Shaka kona ndani, Galema imefika vizuri sana kwa Shaban Ada, nafasi kwa Lipuli kwenda kucheza Metacha. Ai, kwa nafasi Lipuli. Masumbuko Kenneth Masumbuko left footer mzuri sana, kishaweka pembeni kwa Ngalema Paul, nzuri sana amefika kwa Shaban Ada, anakujaribu kupiga Paul Nonga. Mwamuzi anasema ukwenda kucheza foul Paul Nonga, na line 2 kama kawaida, bendera chake kiko juu. Angalia Shaban Ada kwenda kumbabatiza ile, nataka kwenda kucheza ile Paul Nonga, kwenda kumchezea sivyo, linda mlango Metacha Mnata. Deus Kaseke. Kaseke anapambana, Kaseke anaingia, Balama Mapinduzi, nafasi kwa Yanga, wanaondosha. Ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Yanga, ndio nzima. Kibembelezi amefika kwa Deus Kaseke. Mapinduzi Balama, kona. Bernard Morrison. Bernard Morrison nakataliwa, anatoa mwenye nje, mwamuzi anasema Rosho kuelekezwa Yanga. Alikwenda kutoa mpira ule na Bernard Morrison anakwenda kutoa nje. Lofunga Novat. Ada Shaban. Shaban kaiweka pembeni kwa Ngalema, Paul Ngalema. Ngalema ikaenda kutoa nje. Alikwenda kuupiga mpira ukakataa Paul Ngalema. Runa Hakizimana niyo nzima. Ndio anatoka, nafasi yake ikichukuliwa na Ali Mtoni. Sonso kwenda kurusha Juma Abdul Jafar Mnyamani. Molinga Falcao Kaseke kwenda kukataliwa kule, mpira unatolewa nje. Line 1 anasema mpira urusha kuelekezwa Yanga. Anakwenda kukita kule Papi. Angalia mpira ulikuwa kutolewa kule na Peter Mwangosi. Mwamuzi akasema mshike kibendera, urusho kuelekezwa Yanga. Ikiwa anaitwa na mwamuzi na kadi ya njano bila shaka. Anaambia nimemuita huyu. Kadi ya njano. Anakwenda kuchukua benchi la timu ya Yanga. Shaka waridhiki na kile ambacho anaamua mwamuzi. Ali Mtoni Sonso amefika kwa Deus Kaseke. Deus 1-2 kwa Balama Mapinduzi. Balama kwenda kutolewa nje na Peter Mwangosi, kona. Walikwenda kucheza Yanga kama si hodari wa Peter Mwangosi. Katika zile dakika ambazo nyongeza imesalia sekunde tu kwa wana Palwengo. Naam, dakika 90.